Good people, karibuni sana guys. Niliwaletea about vita ya Pastor JJ Gitahi na bloggers na Pastor Ben. Guys, in now we have a very very good news cause mliona Pastor JJ akitukana or akiaibisha bloggers live wakiwa pale kwa mazishi ya Nebster Muhiko. And ilikuwa very very sad moment kwa bloggers cause wengi wao walikuwa wanasema kuwa wao wanajijua na wanajiamini kuwa huwa wanafikisha vitu zenye zinafaa kwa watu. And wakasema kuwa they were so so disappointed cause wao namba kubwa ya watu wenye walikuwa pale si wale tu bloggers, ni wale bloggers huwa wanaenda kwa ground na wanachukua video kutoka kwa ground na wanaletea watu. So wengi wao walitoka hapo wakiwa like, yani mbona imekuwa hivyo, mbona tumekuwa tuaibishwe hivyo kwa makosa ya watu wengine. So wakashikana wote and bloggers wakaenda kwa Pastor JJ at least kujaribu kumuexplainia kuwa wao si hawana ile makosa. Unaona, kuna watu wengine wenye pia ni bloggers wenye huwa wanaleta stori zenye hazifai, like wale watu wenye huwa wanakosanisha watu and all that. So wakaenda pale wakasema, we have come here, tutaomba msamaha kwa ajili ya sisi kama bloggers na maybe mabloggers wengine au wenye huwa wanafikisha stori zenye hazifai kwa watu. And Pastor JJ akasema kuwa our mabloggers walimuita, he's a father figure cause mi Pastor JJ mi nimemsikiza nikiwa mdogo kwa radio. So hawa ni mabloggers watu wadogo wadogo, wengi wao wako ma university, Ni watoto tu wadogo. So hii vita ya kurudishiana yeye na mabloggers it's kinda not a good thing. Na ukiangalia kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu, he's someone who is in there. Guys, achani niwaambie, most of the time it's good to talk. Unaona, niliwaletea story na sijanyamazia ati kusema ati nilileta tu the bad side. Hata saa hizi I have come with the good side. Kuwa Pastor JJ na bloggers, you keep quiet. Keep quiet. Pastor JJ na bloggers at least wamekuja pamoja and the bloggers wame ask for forgiveness cause wao ndio walienda wame ask for forgiveness, na pale waki ask for forgiveness nimeona Muigai wa Njoroge alikuwa pale and na Pastor JJ akasema kuwa amewasamehea na yeye pia aka ask for forgiveness, na akasema kuwa watu wenye mlikuwa mnasema ati kuna watu wawili kwa comment section walisema kuwa hizo laana alitupa zitanishika. Acha niwaambie, let me tell you guys, mnaona laana zinasikanga watu wenye wanaamini hizo vitu. Mimi kama siamini haiwezi nishika. Haiwezi nishika, hata ya babangu haiwezi. Huwa inashika wale watu ati ukinilaani nishike. I believe in God. You know, God of mercies. Mi nikimuita hizo vitu zote mnasema, yani like sasa watu walisema watu wawili hapo, si wengine wawili tu. Haziwezi nishika. So Pastor JJ amesema hivi, yeye mwenyewe hata hajai laani mtu. He have never ever cursed someone. Unaona, yeye hajai curse mtu, ni kuongea tu aliongea, but yeye hakucurse mtu, hana ile nguvu ya kucurse mtu. Amesema yeye haezi curse mtu, hata kama mtu amemfanyia mambo mabaya aje, haezi curse mtu. So watu wangu, the best thing ni ati our bloggers wenye waliaibishwa ile siku at least wameenda na wakaongea and sisi kitu yenye, what makes me happy or what makes people happy, it's peace. Hakuna kitu poa kwa hii dunia kama kukua in peace. Peace ikikosa, kila mtu anakuanga, ako na ile uchungu. Like sasa wengine wako na uchungu, wengine wanafurahia, wengine wanasema kunaenda aje, kunaenda aje. Like sasa mimi nilikuwa hapa na what next?
Mi nilikuwa what next? Cause yani nilikuwa nimeona hii vita yani kana tamba kutamba, unaona. But mimi unajua kakitamba tu nawafikishia. Kakitamba hivi nawafikishia. Kakitamba hivi nawafikishia. So mimi kwangu hiyo ni raha yangu cause unajua napata contact, unajua. So but I'm happy at least bloggers na Pastor JJ, they are now in peace. Tuseme nini? We have to say thank you to God, because hakuna kitu poa kwa hii dunia kama amani. Although on the other side nafurahia napata contact, but hakuna kitu poa kama amani. Amani, peace is everything in this world. Acheni, by the way, I always, I always, I always preach about peace. Unaona, hakuna kitu poa kama peace, hakuna kitu poa kama kupendana. Care for your brother. Venye tuliambiwa sisi kama bloggers, usikuwe unafikisha tu zile mambo baya baya unafikishia watu ama kupiganisha watu. Talk what is there or talk kitu yenye unajua pia haitadhuru mtu mwingine. So watu wangu, mi nawapenda sana. I'm so happy to see that Pastor JJ Gitahi and the bloggers, at least they have talked. Hiyo ni raha ya kila mtu. And guys, hakuna kitu poa kama kukubali pia kuforgive. Mtu akikuomba msamaha, it's good to forgive, and you move forward. Because especially tukiwa kwa hii industry, Pastor JJ lazima watapatana na bloggers because yeye ni mtu wa mtandao. Lazima watapatana, wataenda mahali wapatane. So it's good to be in peace, sio vita kila wakati. So guys, mi nawapenda, kuwe na wakati mwema. May God bless you. May God bless me. Bye bye. Take care. Kindly subscribe. Bye.